Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati ni huu tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuhabarishana kile ambacho kimeweza kujili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Young Africans wanarejea nyumbani Tanzania. Tayari wameshaweza kuwasili Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa marejeano ama marudiano naweza kusema, ama mchezo wa mwisho kabisa, mchezo ambao utakaotoa hatima ya nani ambaye ataweza kutinga katika michuano ya Ligi Mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali ya msimu huu, ambapo Young Africans anakutana na MC Alger, miongoni mwa timu ambazo na wao wanaamini ya kwamba pengine Young Africans ndio tobo lao la kuweza kutobolea kuelekea hatua ya robo fainali. Lakini sambamba na hayo, Young Africans wana mpango mzuri kabisa kuhakikisha kwamba wakiwa wanaelekea katika matumaini ya robo fainali, hawajaacha kuweza kulisahau dirisha dogo la usajili ambalo lipo kwa sasa, ambalo linaelekea ukingoni, na wanakwenda kutangaza kwa siku ya leo nyota wapya ambao wameweza kuwasajili ndani ya kikosi chao. Nyota watatu ambao tayari wameshaweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka Young Africans kuanzia dirisha hili dogo la usajili. Wamekula kila mmoja mikataba wa miaka miwili, hakuna mkopo hapa. Sasa sambamba na hayo, utakwenda kujua ni wachezaji gani ambao hao majina matatu. Lakini wakati Young Africans wakifurahia, huku upande wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanasherehekea kutinga hatua ya robo fainali, lakini wamekutana na lungu zito. Utakwenda kujua kilichowafanya mpaka kuweza kuwakuta ni nini. Kila kitu chote nitakuwekea hapa, utakuweza kujua. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba ukiwa umesubscribe na ukiwa tayari umeshaweza bonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. E bana, tuendelee. Klabu ya soka ya Young Africans ambao maskani yao ni Twiga la Jangwani, sasa rasmi ni kwamba mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utakwenda kupigwa tarehe 18 ya mwezi huu, rasmi Young Africans wanakuambia kwamba gusa achia, twende robo fainali. Sambamba na hayo, Young Africans wanasema ya kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu wanachokifanya wanakifanya kwa usahihi, kuhakikisha kwamba wanatinga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo inaelezwa kwamba Young Africans imesema ya kwamba pengine hii itakuwa ni miongoni mwa mechi ambazo bora kuwahi kutokea kwao, kwani wana mpango wa kwenda kufanya zaidi ambacho walichowahi kukifanya katika michuano hii. Sasa Yanga kwa mfano ikitinga hatua ya robo fainali atakutana na moja kati ya vigogo hawa wakubwa, ambapo Young Africans akitinga robo fainali. Sasa kama Yanga itamaliza nafasi ya pili, basi wanaweza kukutana timu zifuatazo robo fainali, ambapo watakutana na FAR Rabat ya Morocco. Hapa nazungumzia moja kati ya timu na yenyewe ambayo tayari imeshaweza kufuzu, au Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hapa nazungumzia wale waliowahi kukutana na Young Africans. Pengine kwa FAR Rabat itakuwa ni gemu mpya kwa Young Africans, lakini kwa hapa kwa Mamelodi Sundowns basi watawakumbusha kidonda kizito ambacho Young Africans watakwenda kukutana nacho katika hatua inayofuata. Sasa hiyo hatua ya robo fainali, ambapo Young Africans pengine watahitaji kuweza kushuhudia namna gani ambavyo wanalipa kisasi kwa Mamelodi Sundowns. Lakini poti nyingine ya pili ambayo Young Africans pengine wanaweza kukutana nayo, watakutana na Orlando Pirates, miongoni mwa timu ambazo Young Africans katika ule msimu ambao wanakutana na Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates walisema kwamba wangetamani nafasi ya Mamelodi Sundowns wangeipata wao ili kuweza kuwaonyesha Young Africans soka ambalo wako nao. Kumbuka Orlando Pirates waliwahi kuwatoa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali, hivyo wanaifahamu vizuri Tanzania. Lakini kwa upande mwingine Young Africans huenda akutana na Al Ahly, lakini Young Africans Al Ahly sio mgeni kwake, lakini itakuwa ni mgeni katika mashindano ya hatua ya robo fainali kwa sababu aliwahi kutana naye makundi katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa. Lakini kwa upande mwingine Young Africans huenda akutana na Esperance de Tunis au akakutana na Pyramid ya kina Fiston Mayele. Sasa unaweza ukaona namna gani ambavyo pengine Young Africans wakutana Mayele kwa mara ya kwanza toka alivyoweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Mayele aliwahi kukutana na wachezaji wa Tanzania kwenye zile fainali za hapa nazungumzia AFCON kule ambapo walikutana Tanzania na Congo, lakini hajawahi kukutana na Yanga akiwa anaichezea kama klabu. Kwenye haya makundi manne, makundi mengine timu zimepishana alama moja, hivyo hakuna mwenye uhakika wa kuongoza mpaka matokeo ya mwisho za mechi ya mwisho. Wakati Yanga anapambana kufuzu, basi hii ndio hali ya makundi mengine kujua nani ataongoza makundi B, C na D ni hadi matokeo ya mwisho yatakapoweza kupatikana, ambapo tutakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na nazungumzia usajili kwa kile kinachozungumzwa juu ya Young Africans kumalizana na nyota mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao, ambapo taarifa inasema ya kwamba Young Africans wameweza kumalizana na mrisi wa hapa nazungumzia si mwingine bali ni mrisi wa hapa nazungumzia Khalid Aucho. Unaambiwa anaitwa Alvi Osete. Klabu Young Africans imeweza kumalizana naye kutoka kule DRC ya Congo. Nafahamu ya kwamba Young Africans Congo ni kama nyumbani tu, na Young Africans ina mashabiki lukuki kule DRC ya Congo. Unaambiwa klabu ya Yanga ambayo ilikuwa imetuma ofa ya dola 150,000 sawa na shilingi milioni 391 kwa FC Santi Lupopo ili kupata huduma ya kiungo wa ulinzi ambaye ndio kiungo mkabaji Alvi Osete mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kongo. Hatimaye ofa hiyo imeweza kupokelewa ndani ya klabu ya Santi Lupopo ambako alitoka Shadrack Isaboka, ambapo Young Africans wamepokea barua kutoka Santi Lupopo wakitaka hicho kitita ili kuweza kumchukua kiungo huyo ajiunge na klabu ya Young Africans katika dirisha dogo la usajili, ambapo mapema kabisa nyota huyo anatua ndani ya ardhi ya Tanzania kukamilisha dili lake katika usiku huu wa leo, ambapo kiungo wa ulinzi Alvi Osete ambaye alikuwa amebakiza mkataba wa miezi 6 na FC Santi Lupopo tayari kwa kujiunga na kikosi cha soka cha Young Africans, ambapo Yanga wanamchukua hapa nazungumzia kumletea Aucho chuma kingine ili kuweza kupambana nacho, ambapo mabosi hao wanaangalia kwamba uwezo wa Khalid Aucho kukosekana na wakati mwingine na igharimu timu, hivyo basi anapokosekana kuwepo na mtu ambaye anaweza kushikilia mikoba yake kwa usahihi, na ukizingatia kwamba Khalid Aucho muda wa kucheza yani kama umri wake unazidi kumtupa mkono, hivyo basi wanaangalia mbadala sahihi pindi ambapo Khalid Aucho pengine gari litapokuwa likiweza kufifia, basi wawe na uhakika wa kwamba wana mtu sahihi wa kuweza kuziba lile pengo la hapa nazungumzia si mwingine unazungumzia RV Osete. Lakini klabu ya Young Africans inakwenda kumtambulisha hapa nazungumzia winga wa kulia na kushoto Jonathan Ikangalombo akitoka klabu ya AS Vita ya kwao nchini DRC ya Congo, ambapo naye ni Mkongo kama nilivyoweza kukwambia. Ikangalombo amesaini mkataba wa miaka miwili kutumikia klabu ya Young Africans, hivyo Ikangalombo ni mali ya Young Africans. Kinachosubiriwa ni utambulisho ambao unakwenda kufanyika kwa siku ya leo, ambapo atatangazwa rasmi kama mwananchi. Ikangalombo anaungana mlinzi ambaye tayari ameweza kutambulishwa, nazungumzia Israel Mwenda ambaye amesajiliwa moja kwa moja kutoka Singida Black Stars baada ya hapo ambapo alisajiliwa kutoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo hao ni nyota ambao watatu ambao wanakwenda kutambulishwa rasmi kama wachezaji wa Young Africans katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ambapo ni nyota watatu Israel Patrick Mwenda, pamoja unakwenda kushuhudia kuna Jonathan Ikangalombo, lakini kuna Alvi Osete kama kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans. Bana, hii hapa ni Winner Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ukaacha maoni yako katika upande huo ambapo pameandikwa comment hapo, achia maoni yako kuhusiana.